Guys, ninawakaribisha tena katika channel ya Kamacha and Mama Gift. Amjambo, natumai nyinyi wote mko wazima, mmeshinda salama, na wenye mmeamka, ninajua madada zetu, mandugu zangu na wenye ambao mmeamka saa hizi. Good morning, good morning, good morning from Kamacha. Ninawasalimia wote nikiwapenda bila ubaguzi, bila kusema ati oh, huyu ni kabila hii ama huyu ni kabila fulani. Juu mbele za Mungu sisi wote ni kitu kimoja. So guys, ninafurahia sana kwa upendo wenu, ninamzidi kulike video zangu, kushare na kusubscribe. Ninapenda sana wakati ninapoona nimerudi video guys, mna comment pale, mna like video zangu, huwa inanitia nguvu sana, unanitia moyo, na huwa ninashukuru Mungu, huwa sichukuli kama jambo la kawaida. So ninasema ni asante sana, na kila mmoja ninawaombea Mungu akazidi kuwabariki, hata kama ni kwa kazi yenye ambayo unafanya, wacha Mungu akukumbuke mali pale, hata kama ni kwa biashara akukumbuke, hata kama ni katika ndoa yako, wacha Mungu akaweze kutenda jambo lenye ambao utasema yenyewe Kamacha amekuwa pamoja nasi. Ninasema ni asante sana kwa Mwenyezi Mungu, maana amekuwa mwaminifu, amekuwa mlinzi, amekuwa kimbilio, yani amekuwa mtetezi ndani ya maisha yangu. Yani sijui ninaweza waambia nini juu bila kama sio Mungu, mimi hakika sijui ningekuwa wapi. So guys, leo niko na msichana wangu, my firstborn, ametoka school, amekuja kunitembelea leo. Tumekuwa tu tukisoma neno tu hapa kwa nyumba as a family. By then poa, mjifunze ku sasa umekutana na familia yako ni vizuri, mnakaa chini mnajifunza mawili watatu kutoka katika Biblia. Juu ninajua kana kwamba mtoto anaweza mpatia kitu yoyote ya maana, but ni vizuri uonyeshe mtoto njia za Mungu. Ni vizuri olee mtoto katika njia zinazofaa, na ni vizuri uonyeshe mtoto kana kwamba bila Mungu hataweza. Mandugu zangu, madada zangu, wale wenye ambao mnanitazama usiku wa leo, mimi ninaweza nikasema kwangu bila Mungu mimi ni bure. Kwa nini nasema hivyo? Juu kama ni binadamu angekuwa anatupatia uhai, hakika wengine wetu hatungekuwa wazima. Juu binadamu hujaribu Mungu kila wakati kuona kama anakuweka katika shimo. Jana mimi nilingojea mwenye alikuwa ananipigia simu akiniambia sijui ni mganga, sijui ametumwa na bibi yake, sijui ati anakuja kunikutana na mimi. Nikamwambia kuja. Akaniambia oh, sijui ako Cabanas, sijui ako wapi. Mwisho nilimpigia masimu, mwisho kurudi kuchukua simu, mwisho akaenda mteja kabisa. So mimi nikajua tu hii ni mipango tu ya mwovu shetani. Kuna venye shetani anajaribu kupanga kuweza kuchukua nafsi yangu, kuniweka katika majaribu yenye ambayo ataweza. Na kama sitasema ni nani mwenye ambao anajaribu kutafuta mitego yote ya kunipata, mimi sitataja mtu yote, but kama unajua uko huko na unajua tu uko na mpango mbaya kinyume na maisha yangu, hakika utafaulu. Juu hata mimi ningetaka huyu, juu hata nikashindwa kama ni mganga ni ukweli huwa anajiamini. Kama ni ukweli alitengeneza kazi ikakuwa, he? Mbona sasa ashinda akisema sasa anatumana ati pesa yake kuje daiwe? Sana stahili, Afanye hivi, ayaribu hiyo kazi ama afanye venye atafanya yaweze kupata pesa yake. Hadi jana nikaita Mama Gift nikamwambia tukae chini tufanye nini? Tumungojee. Tukae chini tumungojee. Sikumuona. Sikumuona. So msiniulize ati oh kuliendaje, mimi sikumuona, nilikaa, nikakaa, nikangoja kurudi kupiga simu akomteja. Mimi nikaambia Mungu, asante Mungu kwa sababu kuna jambo yenye ambayo unatenda katika maisha yangu. Mimi nawaambia tu sasa ni wakati wa vita, na hizi vita ni za kiroho. Mimi sitapigana vita kimwili. Na ndio naambianga mimi siogopi mtu yote, kwa sababu mimi najua aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko hizo vitu zote hapa duniani. Aliye ndani mwangu, anayetawala ndani mwangu, siwezi nikamlinganisha na binadamu. Mwanadamu anaweza kuwa kama kuna pesa anatarajia ati utatumia hivi kwa hii njia, Upate Kamacha. But imagine utanipata juu aliyenilinda. Mungu ako na mpango mwema kwa ajili ya maisha yangu. Mimi napigiwa na masimu na watu ati oh, mtu anapata saa 11 mtu anakupigia simu ati Kamacha, mambo, mimi nimefika airport, nilikuwa nataka nikujie, sijui nini nini. Ai, ninauliza tu mtu vizuri. Ndio toke kwenye ulitoka. Mbona kuniambia kana kwamba unakuja Kenya? Mbona kuniambia kana kwamba unataka nikujie airport? Yaani mimi sina kazi.
Fani zinakuja zikitendeka, ni venye mimi siongeangi, zinakuja zikitendeka, lakini nimesema tu leo lazima nitasema. Zinakuja zikitendeka zote, naona tu ni trick tu, mtu anajaribu tu kutrick ndio aweze kufanya nini? Kukupata. But mwenye unapanga hiyo mipango, kama unataka kupatana na Kamacha, kama kuna mpango wote unataka kufanyia Kamacha, wacha kupita mbali. Hakuna mtu, wengi wanajua kwangu. Wewe kuja uniface uniambie kuko hivi na hivi. Jua kuna vile utaweza kunidanganya ati nikujie hapo, unashinda watu wanakupigia simu, nataka kukutana na wewe, nataka nikupaie lunch. Kwa hiyo uliambiwa sikulangi. Mimi by the way siombangi lunch kwa watu. Mimi hujipikia lunch yangu na mimi hukula lunch yangu. Mimi hapa kwa nyumba upikanga na napikiwanga ile chakula yenye nasikia nataka kukula. Hata kama iko cheap aje, hiyo ndio chakula nataka. Mimi si ati ni mtu niko desperate wa kushinda tu mtu tu unashinda tu kutumia watu atiji muite mahali fulani, muite mahali fulani. Na unajua vizuri hata ni kitu hapo siwezi nikaenda. Anyway guys, poleni, maybe ni sikuwa nataka kunini kwa ubaya, but kuna mambo yenye ambao endelee vizuri na sijui ni nani mwenye ambao anajaribu kutrack maisha yangu, but hata faulu kwa maisha yangu. Juu mimi najua kana kwamba kunaye Mungu na huyo Mungu ako hai na ni mtetezi wa kila mtu. Mungu ni mtetezi wa kila mtu. Na kama kuna jambo niliwahi ongea hapa la ongo, kama kuna mtu niliwahi kukosea hapa, kupitia katika njia za ongo, wacha Mungu mwenyewe, hata mtu asinitafute, hata mtu asitumie pesa yake kutumia watu ati wanitafute. Mungu mwenyewe ataamua. Mungu mwenyewe ataamua. So guys, mimi ninawapenda sana. Tuko tunapita katika Biblia jioni ya leo nikiwa na msichana wangu ametoka shule kuja kunisalimia. Tukapatana na neno yenye ambayo imefurahisha sana, nikatamani hata nishare na nyinyi. Na hilo neno ningependa sana kila mmoja ukae uweze kusikiza hilo neno. Tujue Mungu akituweka katika hii dunia alikuwa na mpango gani na sisi? Alikuwa anatarajia nini kutoka kwetu? Maybe uko hapo na ujui wewe Mungu kwa nini alikuweka katika hii dunia. Uko hapo na ujui Mungu alikuwa na mpango gani na wewe. Ningetaka sana kila mtu aweke masikio yake makini. Mtoto wangu akinisomea hilo neno, na laundi msichana wangu atakuwa anasoma neno, mtamuona kwa kamera, jueni ameshikilia kamera na ndiye atakuwa anasoma hilo neno. Mimi namshukuru Mungu sana juu at least nimelea watoto wangu katika njia za Mungu. Yeah, mtu yote mwenye ambaye anaweza kujitolea tu aseme tushare neno, sio jambo la kawaida. So guys, tunaenda kusoma Matthew. It is Mark chapter 12. Kuanzia chapter 12 mpaka penye ambapo msomaji atawachia. Tafadhali Angel, jaribu kuwasomea hiyo neno na tusikize inasema namna gani.
Okay, thank you. Praise God, Team Kamacha.
Yeah, pray.
Praise God again, Team Kamacha.
Amen.
Oh, so msisahau mamangu, mumsubscribie, mumlaikie na msisahau kubonyeza kwa kawaida.
Wabonyeze.
So leo nimekuja home kumtembelea, nampenda sana. I'm proud of her being my mom. Ametulea on a very good way, a motherly way, a Christian way. Tunaendanga church. Unaweza kuja kufellowship na sisi hata wa church pia kama uko interested.
Yeah.
But according na venye mambo yake inaenda, wenye mnamtafuta sana, let's keep that private for now.
Yeah.
So tulikuwa tunasoma the book of Mark chapter 12. Na it says, Then Jesus spoke to them in parables. Once there was a man who planted a vineyard, put a fence round it, dug a hole for the winepress, and built a watchtower.
Yes. Yeah.
Then he let out the vineyard to tenants and left home on a journey.
Yeah.
When the time came to gather the grapes, he sent a slave to the tenants to receive from them his share of the harvest.
Yes.
Then the tenants seized the slave, beat him, and sent him back without anything.
Yeah.
Then the owner sent another slave. The tenants beat him over the head and treated him shamefully.
Yes.
The owner sent another slave, and they killed him, and they treated many others the same way, beating some and killing others.
Yeah. Wow.
The only one left to send was the man's own dear son.
Yeah.
Last of all, then, he sent his son to the tenants. "I am sure they will respect my son," he said.
Oi.
But those tenants said to one another, "This is the owner's son. Come on, let's kill him, and his property will be ours."
Oh my God.
So they seized the son and killed him and threw his body out of the vineyard.
What?
"What then will the owner of the vineyard do?" asked Jesus.
Wow.
"He will come and kill those tenants and hand the vineyard over to others.
Yeah.
Surely you have read this scripture. The stone which the builders reject as worthless turned out to be the most important of all.
Wow.
This was done by the Lord. What a wonderful sight it is." The Jewish leader tried to arrest Jesus because they knew that he had told his parable against them, but they were afraid of the crowd, so they left him and went away.
Amen. Amen.
So, this word of today, let me try to interpret it. Maybe I cannot be that perfect, but according inakuanga according na understanding ya mtu.
Yeah. Sawa, wewe jielezee na Kiswahili sasa.
So, interpretation, I think this parable, huyu mwenye the master ndio God, alikuwa na the master tuseme ndio Mungu, si ndio?
Yeah.
So na alikuwa na tenants. The tenants, let's to assume ni sisi sasa wa Kristu na everyone else.
Ni sisi sasa. Yeah. Yeah.
Tukaachiwa kwa shamba. Mungu aliacha kama ametulimia kila kitu, amepalalia, amefanya nini, sasa anangoja tu
Yeah, sasa sisi tukapewa tu. Yaani sisi tukapewa shamba iko na kila kitu.
kila kitu, anangoja tu mavuno ya.
Mavuno yake sasa.
Sa hiyo ndio assignment alituachia, anataka tu
Mavuno.
So huyu master huyu ni Mungu, God.
Yeah.
Sisi ndio tenants, sisi binadamu.
Yes.
Mungu alitutayarishia kila kitu from the day of creation, ndio kwa maana alicreate vitu zake according to day 1, aliumba day and what, day 2, hivyo nini nini, akaacha kama ametuachia kila kitu on earth.
Oh, yeah. Wow.
Earth ndio hiyo shamba yenye alituachia, si ndio?
Yes. Yes.
So alikuwa na expect akitufanyia hizo vitu zote, hizo zingine iwezi tushinda na ni kuvuna tu, ni kazi kidogo yeye alifanya alitufanyia, si ndio?
Yeah, yani ile kubwa alikuwa amefanya. Yes.
So Mungu alikuwa na expect venye ametufanyia hiyo kubwa atapata mazao mazuri, lakini binadamu akangoja, as in, alingoja mavuno, akangoja, akangoja, ikabidi aanze kutumana mavuno za
Oh. Mavuno zake sasa. Yaani alingoja tukawa kama haturudishi.
sa
Sasa akabidi akatumana.
Sa akitumana akatumana na akaanza tuseme na hizo matimes kulikuwanga na prophets, akatuma maprophets wakauliwa.
Yes. So yeah.
Kulikuwanga na kina Moses au kina nani Elijah, so unaona waliuliwa.
Yeah, waliuliwa.
Unaona hao ndio the time sasa mpaka saizi penye tuko, generation penye tuko mpaka saizi tuko nao mapasta, manabii, bado kuna the true ones wenye wanatumangwa, lakini bado watu wanawakejeli, wanasema ni wa uongo, ni wa nini.
Yeah. Yeah.
So unaona hadi Mungu ikafika mahali akaona apeane mtoto wake mwenyewe, mtoto wake mwenyewe.
Yeah, ambayo ni Yesu Kristo.
Ebu wewe imagine uko na ploti mahali, alafu watu wakulipi, unatuma mtoto wako tuseme juu huyo ndio mtoto wako wewe, kama unapaswa kujiweka kwa shoe ya Mungu.
Yeah. Oh my. Kiatu ya Mungu sasa.
Anafeel aje wewe? Ebu utumane mtoto wako mahali, ni kama nitume mahali kuangalia vitu zako.
Yeah.
So ukinituma huko kuangalia vitu zako, unaona juu tuseme hauko unatuhurumia juu wewe ukikuja, unaona? Sasa unatuma watoto wako wako like huko wasikii bado.
Hawasikii.
So the same way Mungu alichukua hiyo nini chance juu anatuhurumia kama binadamu, juu of course yeye akikuja akitaka kufanya anaweza jifanyia, lakini akaamua kutuma mtoto wake.
Anaweza jifanyia tu ya.
Kutuma huyu mtoto wake tulimfanyianga aje? Watu walimuua, na si ati juu saizi hayuko hapa kwa hii world saizi ati inamaanisha bado hatujamuua.
Tulimuua hivi. Yeah.
Ina depend na matendo yako. Ukifanya kitu mbaya na Yesu ndo ako duniani, hiyo
Umeumua.
na ujui venye hadi prophets si ati wanauliwangwa na pekee kuuliwa ati ukufe.
Yeah.
Kuna maneno za watu venye watu wanarushanga mdomo, mnasema sijui nini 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 hivyo, unaona pia hiyo mmeua, unaua mtu, kitu kidogo tu inaua mtu, umemuua roho, bora mtu umemuua tu.
Yes. Oh my God. Yeah. Yes. It's true. Yeah.
Sa akatuma hadi
Yaani amaanishi ile kuua ati uue mtu akufe kabisa.
akufe.
Yeah, yani
So pia hapa kwa social media mnauanga watu wengi.
Yeah, banatuuanga sana by the way.
Unaona? Mnaua watu wengi.
Yeah.
Na mdomo pia, unaona? So Mungu alituma
Kamacha akijaribu kuambia ukweli, kanyamaze, karudi huko.
Hiyo ni kumuua.
Yeah.
The same way pia Mungu alitake hiyo time akatuma mtoto wake juu aliona yeye akikuja yeye asi ati hakuna kenye anaweza tufanya, hakuna venye anaweza tufanya, lakini akatutumia mtoto wake.
Yeah.
The same way mtoto wake hakuna mwenye alikuwa anamsikiza, tuliend up kama binadamu kumuua.
Yeah.
As the Bible says.
Yes.
Tuliend up kumuua. So unaona venye tuliend up kumuua, but Mungu wetu anakuanga God of another second chance.
Yes.
Bado yeah, as Christians we believe bado anatumanga mtoto wake kila time and then.
Yes.
Tunamuua bado anafufuka, anamtuma.
Anatuma tu. Ni ukweli.
So wewe kama binadamu saizi unapenye huko unapaswa kuwa unafikiria kama wewe umeshapeleka mazao yako kwa Mungu. Usikuwe ni wewe ndio unaua. Hivyo tu ujue Mungu ana expect something from us.
Yeah.
So weka binadamu unapaswa kustrive uhakikisha umenini?
Hey. Wow.
Umefikisha hivyo.
Wow, what a blessing word.
Amen.
So guys, hope mmebarikiwa sana, mmesikiza. Huyu ni mtoto wangu mwenye ambao ametusomeshea naye neno ya siku ya leo. Ninaomba sana mumshikilie katika maombi. Ninaomba sana juu nimeona mtoto wangu, by the way, I'm very happy, I'm very proud of you mom. I love you. Na nashukuru Mungu at least chenye ameweka ndani mwako kizidi tu kung'aa. So guys, huyu mtoto wangu ako na channel yenye ambayo tunaitanga The Kamacha Family. Huwa aposti video juu ya baada kwa shule, masomo, hawezi changanya vitu mbili, but of late nilisema nitakuwa naichikilia. That's why kuna siku nilipini pale. Tutakuwa tunasaidiana na yeye. Hatutakuwa na mambo mingi, but nimeona ndani mwake ananiambianga, "Mom, we need to share something." Ile kitu yenye ambayo tunaweza ambia watu at least kiweze kusaidia na kinafurahisha pia Mungu wetu. So guys, mimi nimeshukuru sana venye tumekaa chini leo tukashare neno na mtoto, na pia tukaona ni vyema pia tushare na nyinyi hiyo neno. So guys, maybe uko hapo umefurahishwa na hilo neno, limekubariki, limekujenga. Mimi huwa ninashukuru sana guys, kuna madada zangu, mandugu zangu wenye ambao hata pale kwa comment unapata mtu amenitumia hata kama ni $10, mwingine akanitumia $25, juzi mwingine akidada yangu alinitumia $50. Mimi huwa nina appreciate sana. Hiyo ndio njia peke yake ya kuweza kunilea. Hiyo ndio njia peke yake yenye ambayo inaweza fanya hii huduma yangu isonge mbele. Si ati nikuje hapa nianze kuwaibia, nianze kuwadanganya ati kuko hivi na hivi. Hapana. Maybe mimi naambianga Mungu, wacha chenye ambapo nimesha nayo watu wakakibariki, kinapowafikia pale kikaweze kujenga ndani yao na kiweze kuzaa matunda. Ndio posa hapa ninawaambia, hii neno huyu mtoto amesoma jioni hii ni neno lenye ambao limebarikiwa sana na limetubariki sisi wote. Manake Mungu alipokuwa anatuacha katika hii dunia, aitarajia sisi tukue watu wazuri. Yeye aitengenezea kila kitu, tukawachiwa kama kila kitu iko tayari. Sisi tukabaki hapo akingojea tu atakuja tu kuvuna tu, tumrudishie zile vitu zenye ambazo shukrani, lakini hata tunakosa. Akijaribu kutuma manabii tunawaua. Tunaweza kusema huyu ni waongo, huyu ni mkora, huyu ni mapepo, nini nini, hivyo ndio tunawaua. Final alituma mwanae Yesu wa Kristo. Mliona venye alifanywa hapa duniani. So guys, naomba kila mmoja asome hilo neno na kila mtu ajifunze venye ataelewa. Maybe venye nimeelewa sio venye mbota utaelewa. Maybe msichana wangu venye ameelewa sio venye utafanya nini utaelewa. Na guys, tulee watoto katika msingi zinayofaa. Huwa nadhania nafurahiaje wakati ambapo nasikia niko chini, nimekaa chini na mtoto wangu nashare neno la Mungu. Nafurahia namna gani? Hii ndani yangu huwa ninafurahia sana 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 sana. So guys, mimi ninawapenda sana na mimi ninapenda watu wenye ambao tuko wazi, watu wenye ambao tunamjua Mungu. Wacha tufanye vurugu zote, lakini mimi akifika upande wa Mungu, siwezi kosea Mungu wangu. Ninapenda Mungu sana na ni mwokozi wa maisha yangu. Wale wenye ambao mliwahi meet na Kamacha, mnaweza sema yenyewe that woman ni ukweli anamtumikia Mungu. So guys, mkuwe na usiku mwema. Ninawapenda sana na wengine bado mkuwe na mchana mwema.
I love you. Wacha tukule sapa, tuendelee na neno letu. Mubarikiwe sana.